Waliosema ukitoka mwezi Januari, I mean mwezi wa kwanza wenye stress za kulipa bills na vitu vingine kama hivyo, mwezi wa pili ni mwezi wa furaha kwa watu ambao wako kwenye mahusiano au watu ambao wanawapendwa wao, ila nyinyi ambao mko single ni mwezi wa kuteseka. That's why wanauita mwezi wenye stress za mapenzi. Hamisa Mobetto amekwisha mpata Adamu wake na Stephane Aziz Ki, nyota huyu wa mpira, amekwisha mpata Eva wake. Kuna watu mpaka sasa mjawapata Adam na Eva wenu, so it means nyie ni nyoka. So jamani, jitahidini kutafuta mwenza. Wewe sio nyoka mpaka uishi mwenyewe. Jitahidi kumtafuta Adam au Eva wako. Mwenza ni muhimu sana kwenye haya maisha. Tukio la kihistoria la ndoa pamoja na harusi ya nyota huyo wa mpira wa miguu kutokea huko nchini Burkina Faso ambaye anachezea klabu ya Yanga ya hapa nchini Tanzania, Stephane Aziz Ki pamoja na mpenzi wake Hamisa Mobetto. Ratiba yake rasmi imetoka tarehe 15 up to tarehe 19. Nchi itakuwa busy kushuhudia matukio haya makubwa ya hawa wapenda nao. Tarehe 15 ya mwezi wa pili huu, siku kama ngapi zimebakia mwaka huu 2025, tumeambiwa itakuwa ni Mahari Day. Yani itakuwa ni siku ya Stephane Aziz Ki kutoa mahari kwa Hamisa Mobetto. Na according to wataalamu wa mambo wanadai kwamba mahari ya Hamisa Mobetto ni milioni 30. Nilishawaambia kwamba kiukweli mimi mahari ikiwa milioni 30 sijui kama nitaoa. Lakini Stephane Aziz Ki ni mtu ambaye anajiweza, anaingiza a lot of money katika mpira, so ana uwezo wa kutoa hiyo milioni 30. That's why nadhani wamemwambia kwa sababu wanajua anaingiza a lot of money. Lakini kuna mtu mmoja amenidokeza hapa, ananiambia nchi za Uarabuni au ndugu zetu wa Arabu, mahari ya milioni 30 ni pesa kidogo sana. So msinishangae mimi ninaposema jamani, mimi kama ndo hali iko hivi kiukweli, sijui kama nitaoa mahari milioni 30, ila inadaiwa kwamba Aziz Ki ameomba atatoa 15 million, yani milioni 15, then atamalizia milioni 15 inayobaki akiwa ndani ya ndoa. Wewe unaona mpaka Aziz Ki anaomba atoe nusu, halafu atamalizia nusu, unahisi mchezo. Ndio maana mimi nawaambia kwangu kiukweli, itakuwa ni ngumu sana. Mahari milioni 30 du. Then tarehe 16 ya mwezi wa pili itakuwa ni siku moja baada ya siku ya mahari. Inafanyika ndoa, yani inafungwa ndoa ya kidini, ndoa ya kidini, na hao wote ni Waislamu, so inafungwa ndoa ya dini ya Kiislamu, ndo wanaita nika ceremony. Kwa hiyo nika ni ile ndoa inafungwa ya dini ya Kiislamu, ndo inaitwa nika. So siku moja tu mahari inatolewa leo, alafu kesho yake inafungwa ndoa. Alafu sasa tukio kubwa hii ndo inaitwa reception ile au celebration itafanyika tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Hiyo ndio itakuwa ile celebration, wedding celebration, wedding reception. So wedding reception itafanyika tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Kama mahari kwa kweli milioni 30 kumwoa Hamisa. Kama kuna mtu ambaye ulikuwa unampenda Hamisa alafu unajua mfukoni kwako hauko vizuri, natakiwa ujipange. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.